Kwa jina naitwa Joy Crispin Katano, ni mwanasheria, niko kwenye kampeni ya kutoa msaada wa kisheria ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Siku ya leo tumepata dada hapa Oliva ambaye alikuwa na malalamiko yake dhidi ya mzazi mwenzie ambaye alimtelekeza kwa muda miaka 9 bila kumtunza mtoto wake. Kwa hiyo baada ya kukaa naye na kusikiliza upande wa pili, tumelitatua tatizo na sasa hivi mzazi mwenzie yuko tayari kushirikiana katika kumtunza mtoto na ameahidi atakuwa kila mwezi anatoa matunzo. Tatizo lilikuwa la muda mrefu, mama ndani ya miaka 9 alikuwa anahangaika kwenye kutafuta haki yake. Ameenda ustawi wa jamii imeshindikana, ameenda kwenye misaada mingine ya kisheria imeshindikana. Lakini tunashukuru Mungu, siku ya leo jambo lake limehitimishwa vizuri, suluhu imepatikana kwa pande zote mbili. Kikubwa zaidi ni waombe wananchi waje kwenye banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria, watakutana na sisi watu wa huduma ambao tumeandaliwa maalum kwa kampeni ya Mheshimiwa Rais ya kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo ni waombe wananchi wote wanaosikiliza sasa hivi wajitokeze kwa wingi. Wapo wataalamu, mawakili na wanasheria ambao wamebobea katika kutatua haki za watu. Lakini kikubwa zaidi ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameona maono haya kwamba kuna wananchi ambao wanateseka kupata haki zao na kuunda kitu kama hichi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama, tunakupenda, na kwa zoezi hili kiukweli wananchi hasa wanawake wamefurahia kwa huduma ambao wanapata na wengi wamepata haki zao. Nimshukuru Mungu na nikushukuru wewe mama, Mungu akubariki na akuzidishie maisha marefu. Asante sana.